Mambo vipi wanafamilia, natumaini mko poa na mnaendelea vyema. Bana, leo naomba nikusogezee za ndani ndani huko kwenye Insta story. Unaambiwa mambo yameiva huku kwenye mtandao wetu wa kijamii. Kumekuwa na uvumi mwingi sana ukimhusisha huyu si mwingine ni mfanya biashara maarufu hapa TZ anayejulikana kwa jina la Vunja Bei. Kulikuwa na stori nyingi kwamba Fred Vunja Bei atamchagua nani kati ya Rushaynah na Caren Simba au Diva the Boss. Nikikurudisha nyuma ni hivi juzi tu kulikuwa na stori iliyokuwa imesimamisha mtandao huko ikimhusisha Rushaynah, Caren Simba pamoja na Diva the Boss wakionekana kuwa wanamgombania huyu kaka ambaye ni Fred Vunja Bei. Na za leo pia kumekuwa na mambo mengi sana. Uvumi wenyewe huu umeonyesha kati ya mmoja wao kutoka kimapenzi na jamaa huyo Fred Vunja Bei. Sasa basi utata umeshamalizwa. Unaambiwa jana kuna bonge la video limeweza kutokea huko kwenye mtandao ikimwonyesha Fred Vunja Bei akiwa na Caren Simba kwa ukaribu sana sana. Fred aliweza kuongea baadhi ya maneno huko kwenye mtandao wetu wa kijamii. Fred bwana ameamua kutoa yake ya moyoni kwa kusema kwamba huyu ni mke wangu, Caren Simba ni mke wake jamani. Bila kupoteza muda, bwana, naomba twende moja kwa moja tukaweze kuicheki hiyo video ambayo imeweza kuvuja huko kwenye mtandao wetu wa Instagram. Na baada ya hapo tutarudi tuendelee kujuzana kile kinachoendelea.
Bibi na bwana maharusi watarajiwa, mke wako Vunja Bei na.
Bana, nadhani nyie wote mtakuwa mmeshaweza kuiona video hiyo ambayo Fred Vunja Bei ameonekana akiwa na Caren Simba na kusema kuwa Caren Simba ni mke wake. Hivyo basi kuna bonge la ndoa linakuja kuibuka muda sio mrefu. Unaambiwa hiyo sio siri tena. Diva the Boss pamoja na Rushaynah wamepigwa kibuti mapema kabisa siku hii ya leo. Wewe kama mpenzi msomaji unaionaje kopi mpya mjini? Wamependezana au vipi? Naomba dondosha komenti yako hapo chini tuendelee kushare kwa pamoja na tujuzane kipi kinachoenda kutokea muda sio mrefu. Ni mimi yule yule wako mpendwa Sapna Majamu Online. Karibu na tuendelee kusubscribe, kulike, kushare na vingine pia. Kwa heri.